Sisi tuko milioni 63, kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hela, Burundi wakaingiza hela, Uganda wakaingiza hela, Malawi wakaingiza hela, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshee sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi? Unaondoaje tatizo la ajira? Tanzania ni nchi yenye madini ya Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Na wakataji na watu walioajiriwa na Tanzanite kwa wingi ni Wahindi. Mtoto wako anaenda kusoma shuleni, panzi ana miguu mingapi? Watoto wa Wahindi wanasoma namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga waondoke nayo, alafu mko sawa. Afisa elimu analipwa hela na serikali, anapewa gari ya serikali, anapewa nyumba na serikali, asimamie elimu. Yeye hasomeshi mtoto kwenye hiyo shule anayoisimamia, alafu mtoto wako ndio anasomesha hapo. Kama afisa elimu anayetakiwa kusimamia elimu haamini hiyo elimu, inakuwaje mtoto wako akasome hapo? Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bandari ya Dar es Salaam. Sisi tumejaliwa neema ya kila aina. Watu wetu ni maskini, wanateswa na kikundi cha watu. Tunazungumza kuhusu vitu vya kawaida, madawati shuleni. Tunazungumza kuhusu matundu ya choo. Tunazungumza kuhusu maji. Lini tutazungumza kuhusu makazi bora kwa kila mtu? Unakwenda nchi kama Norway, mtu asiyekuwa na kazi analipwa na serikali. Norway wana gesi tu ambayo sisi ukienda Mtwara na Lindi tuna gesi futi za ujazo trilioni 57.5. Tunakwenda kuomba Norway msaada ambao sisi tuna gesi nyingi kuliko wao.